Usiposti YouTube Shorts. So kama umeclick hii video, probably unataka kujua ni kwa nini nakwambia usiposti YouTube Shorts. Okay, my name is Kigodathecreator. Stick around mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu ni kwa nini nimekuambia usiposti shorts kwenye YouTube channel yako. Okay, kama wewe ni YouTuber na una plan kuanza kutengeneza pesa kupitia YouTube channel yako, na recommend usiposti YouTube Shorts kwa kiasi kingi ukilinganisha na zile video ndefu ambazo unaziposti kila siku katika YouTube channel yako. Kwa sababu gani? Short ni videos nzuri ambazo zinaweza zikakuletea matokeo mazuri sana, hasa kwenye upande wa kupata subscribers wengi sana kwenye YouTube channel yako. Watu wengi sana wamekuwa wakigain subscribers wengi sana daily kupitia YouTube Shorts, wale watu ambao wanaposti YouTube Shorts katika YouTube channel zao. Lakini kama wewe ni YouTuber na una plan za kutengeneza pesa kupitia YouTube channel yako, si recommend sana uwe unaposti au uji engage sana katika masuala mazima ya kuposti YouTube Shorts, kwa sababu YouTube Shorts zinaangaliwa na watu wengi ndio, lakini katika YouTube malipo ya YouTube Shorts ni madogo sana ukilinganisha na videos ndefu ambazo unaweza ukaziposti katika YouTube channel yako. So kama unataka kuposti YouTube Shorts na kugain subscribers katika YouTube channel yako, ni it's okay, lakini kama unahitaji kutengeneza pesa in the future, hakikisha una invest muda wako mwingi sana katika kutengeneza long form videos, videos ambazo ni ndefu kuanzia dakika 5, 7 na kuendelea, ili uweze kuingiza pesa nyingi zaidi kupitia YouTube AdSense. Pia kitu kingine ambacho kinaweza kukuletea shida kwenye masuala mazima ya kuposti YouTube Shorts ni kwenye upande wa kugain viewers. Hii imekuwa experimented na watu wengi sana ambao walikuwa wanaposti shorts katika YouTube channel zao, wamekuwa wakigain subscribers na watu wengi wamekuwa wakipata subscribers wengi. Unakuta mtu ana subscribers 10,000, ana subscribers 20,000, wengine wana subscribers mpaka 50,000 kwenye YouTube channels zao. Lakini ukija kwenye upande wa videos ndefu, long form videos, wanakuwa hawapati views wengi ukilinganisha na upande wa YouTube Shorts. Hii ni kwamba kwa sababu wale subscribers ambao wamesubscribe katika YouTube channel yake walikuwa interested kufuatilia YouTube Shorts na ni sio watu ambao wanafuatilia long form videos, sio watazamaji wa long form videos. So wamesubscribe pale kwa lengo la kutazama shorts. So akiposti shorts anakuwa na gain views wengi sana, unakuta ana gain views wengi sana kwenye YouTube Shorts zake, lakini akiposti kwenye akaunti ya kawaida unakuta ana views wachache sana. Yani ukilinganisha na subscribers ni vitu viwili tofauti, kitu ambacho sio kizuri kwenye swala zima la kuingiza pesa YouTube, kwa sababu long form videos ndo zinaingiza pesa nyingi sana. Sasa kama unapata views wachache kwenye long form videos alafu unapata views wengi kwenye short form videos, means ni inashusha mapato ya channel yako kama umekuwa monetized, na utashindwa kupata pesa nyingi kupitia YouTube channel yako. Kitu kingine ambacho kinaweza kikakuletea athari hasa kwa mtu ambaye bado hajawa monetized katika YouTube channel yake, hajaanza kulipwa, ni kwamba unapoinvest muda mrefu kwenye shorts videos unajipotezea muda wa kufikisha vigezo vile vya kuwa monetized katika videos ndefu, long form videos, kwa sababu ukiangalia hata kwenye vigezo vinavyotakiwa kwenye kuwa monetized katika upande wa shorts na upande wa videos ndefu, vigezo vya shorts ni kidogo ni vigumu sana kuvifikia. Pia hata ukivifikia pesa yake sio nzuri, sio nzuri kama ukilinganisha na hizi videos ndefu ambazo unaweza ukaziposti katika YouTube channel yako. So vigezo vya kuweza kuwa monetized kwenye upande wa videos ndefu wote tunavijua, ni unatakiwa kuwa na subscribers 1,000 pamoja na watch hours 4,000. Lakini kwa upande wa kuwa monetized kwenye upande wa shorts, ili uweze kuanza kuingiza pesa kupitia shorts videos, unatakiwa uwe na subscribers 1,000, lakini pia unatakiwa kuwa na views milioni 10. Views milioni 10 ndani ya muda wa siku 90. Yani katika siku 90 uwe umefikisha views milioni 10.
Katika total ya views wote walokuwa wamewatch zile YouTube shorts zako. So ni ngumu sana kufikisha views milioni 10 kwa siku 90, in case labda wewe ni mtu famous na umeshatengeneza jina lako kupitia social media platform nyingine, au wewe ni celebrity unaonekana kwenye TV, hiyo itakuwa ni rahisi. Lakini kwa mimi na wewe ambaye tunaanzisha YouTube channel zetu kuweza kupata subscribers, yani tunaanza from the scratch, hatufahamiki wala hatujuani na mtu wowote yule, tunaanza kubuild brand yetu na kubuild YouTube channels zetu, itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kufikisha hivyo vigezo vya views milioni 10 kwenye shorts videos zako. Kikubwa ni kuinvest muda mwingi kwenye videos ndefu, kwa sababu videos ndefu ndo zinazoingiza pesa nzuri kwenye YouTube. So thank you so much for watching this video. Nadhani utakuwa umefahamu ni kwa nini nimekuelekeza kwamba usiposti YouTube shorts nyingi kwenye YouTube channel yako kama una mipango ya kuingiza pesa nyingi kupitia YouTube channel yako. My name is Kigoda the Creator. Hakikisha una subscribe hapo chini, una like, na kama una swali lolote lile unataka kuniuliza kuhusiana na YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, usisite, dondosha comment yako hapo chini, nitakujibu.